Naam, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Eko TV? Nadhani mara nyingi tumekuwa tukiongelea kuhusiana na mambo ya ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo wengi tumekuwa tukifahamishana hapa na pale. Sasa leo tumeona tuweze kumkaribisha mtafiti ili kuweza kupata elimu ya kiundani zaidi kuhusiana na mambo ya ulimwengu wa kiroho. Na mada kubwa sasa ni kuongelea kuhusiana na mwaka 2025. Tunajua kwamba mwaka unakuja na wengi hatujui kwamba mwaka unaokuja mambo yatakuwa vipi. Kwa hiyo inakuwa kama ni uoga wa kutambua mambo ambayo yanakuja mbele yetu. Sasa tumeona tuweze kumkaribisha mtafiti hapa ili aweze kutuelezea kulingana na ulimwengu wa kiroho. Je, ndani ya mwaka huo unaokuja yapi ambayo tunakwenda kutegemea katika mwaka huo? Nisipende kuongea sana, nikukumbushe tu kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika channel ya Eko TV, basi usisahau kubonyeza alama subscribe pamoja na alama ya kengele ili kuwa mmoja wa wafuatiliaji wa vipindi vyetu ndani kwa ndani. Asante sana. Ningependa kwanza uweze kujitambulisha ili watazamaji waweze kukufahamu vizuri.
Asante. Langu jina naitwa Ali Hatibu Kilusungu maarufu kama Allykk. Ni mtafiti katika masuala ya ulimwengu, mtafiti katika masuala ya majina. Wengi wananifahamu kama Allykk. Na kama hivi tulivyokuwa tuko kwenye mwisho wa mwaka wa 2024, mengi tulieleza katika 2023, na sasa tunakwenda kukaribisha 2025. Kama vitu ambavyo watu wanakosa kuvitambua, vile ambavyo wanakutana navyo wanafikiri kama vimekuja kwa bahati mbaya, lakini ukikaa katika ulimwengu jinsi Mungu alivyoumba dunia yake na kuweka nyota zake 12, basi hakuna jambo linakuwepo kwa bahati mbaya. Kila kitu kilichokuwepo kilichokusudiwa. Ukiutizama mwaka wa 2025, siku iliyotangulia mbele ni siku ya Jumatano. Kwa taarifa zote za mwaka wa 2025 tunachukua Jumatano, inaenda kutupa taarifa za ule mwaka unaokuja. Jumatano ikoje? Jumatano ni siku ambayo inatumia nguvu kubwa ya upepo. Kama inatumia nguvu kubwa ya upepo, kwa hiyo tunasema kwamba mwaka wa 2025 kutakuwa na nguvu kubwa ya upepo kama vile kimbunga, ile hali ya kimbunga, kuona miti inang'oka au nyumba imedondoka, ni kama hivi ulivyoona gorofa Kariakoo ile imedondoka, lakini sio ile tu. Kwa mwaka huu wa 2024 ambao ilikuwa ni mwaka wa maji, nguvu kubwa ilikuwa ni ya maji. Kumbuka 2024 ilikuwa imeongozwa na Jumatatu, tulisema kubomoka kwa majengo, ambako pia 2025 bado inaendelea kubomoka kwa majengo kwa nguvu ya upepo. Sasa hali kama hiyo itakuwa bado inaendelea, lakini kuna athari nyingi katika huo mwaka ambazo unatakiwa kujifunza, kwa sababu tunavuta oxygen. Sasa ile oxygen unayovuta kwamba kuna mbaya na nzuri, zote zinaachiwa na Mungu mwenyewe katika muundo huo wa nyota 12. Kwa hiyo kuna wakati watu watavuta oxygen mbaya ambayo inaweza kuwa sababu ya kiafya, hasa katika magonjwa ya kiakili. Tunategemea kwamba mwaka unaokuja wengi wodi za vichaa zitapata wagonjwa wengi, kwa sababu watu wengi wataheuka akili kutokana na mfumo wa mwaka unaokuja, kwa maana kwamba upepo wake unaweza ukakwenda ukauvuta na ikaenda ukapanda kichwani ukakuvuruga akili. Yaani kama kikundi cha watu alafu wewe ukawepo hapo, ghafla mkaona kama mmegombana hivi, kumbe kati yenu mmojawapo alikuwa na hiyo hali imeshampitia. Kwa hiyo ni jambo ambalo linatokea. Na ukitizama ajali za barabarani ambazo unaziona kama hivi mwisho huu wa mwaka, kumbuka katika dalili za mwaka unaokuja huwa tunapata kuanzia tarehe 21 mwezi wa 10. Kwa hiyo utaona hata sasa hivi kumekuwa na ajali nyingi sana barabarani. Watu tunakosa kukaa katika utambuzi. Kama dereva anaendesha gari au chombo chochote, anafika sehemu ambako kichwa chake kinavurugika, anakosa kuwa na uelewa mzuri katika kuioperate ile chombo anachokiendesha. Sasa kichwa chake kikivurugika inakuwa ni sababu ya ajali. Hata kuna wale wengine ambao watakuwa wako sawa, lakini mmoja akisha kosea ndio inakuwa ajali ya wengi. Kwa hiyo hali kama hiyo pia bado itakuwa kubwa, kwa sababu upepo wa nyota namba 3 ambao utafanya kazi katika siku ya Jumatano ndio kitu ambacho kitakuwa kimefanyika dalili hizo. Kwa hiyo tunatarajia matukio magumu mengi, kwa mfano ajali barabarani kuwa nyingi, watu wengi kupata ugonjwa wa kiakili, lakini Safari za kwenye maji, yani kama wale ambao wanapenda sana safari za kwenye maji, kwa huu mwaka wa 2025 ni moja katika miaka migumu sana. Unaweza kusikia chombo kimezama au kimekosa uelekeo. Ni hali ambayo pia safari za baharini sio nzuri katika mwaka wa 2025. Lakini ndoa nyingi zitavunjika, yaani maana kwamba watu walioshibana watakwenda kupanguana, kwa iwe ni ndoa, iwe ni kikundi labda cha biashara, mapatena waliotengeneza kampuni, sehemu, vitu kama hivyo pia vinategemewa kwamba watakuwa wanapanguana panguana. Sasa hali hizo zinatokea kwa sababu tunatazama nyota namba 3 ambayo ndio imeongoza 2025 kwa ushahidi wa siku ya Jumatano. Na ukitaka kuielewa vizuri, kujifunza hapo mtaani kwako, tazama watu wenye majina kama vile C au O. Yaani mtu alipewa jina mfano wa Chale au Omari, utagundua ni moja katika watu ambao wanatumia nguvu kubwa ya mwili. Na yani nguvu ya mwili ina maana kama kwenye kupigana, ikitokezea anapigana watu kama hao, anaweza kupigana na wanaume wenzie wawili au watatu watano na akawashinda, na huwa hashikiki pale hasira zake zinapokaa, kwa maana anatumia nguvu kubwa ya upepo, na nguvu hiyo ndo tunayoizungumzia katika huu mwaka wa 2025. Sasa hiyo ni dalili ya kwanza. Tukisema pia kuna kuachana sana, yani ndoa kuvunjika au vikundi kuvunjika, ukimchukua mtu kama C au O mwanaume, utaona kwamba akianzisha mahusiano au ndoa, mke wa kwanza watasumbuana na wakisumbuana wataachana. Ikishatokea tu wa kwanza akiachana, hatulii na wa pili wala na watatu, yani itakwenda idadi hivyo, labda ifike kuanzia watano, sita hadi saba ndio anaweza kutulia. Na mbaya zaidi, anaweza akatulia akiwa na utu uzima, akawa zoba, yani kwamba ni ile hali ya watu kusema ndugu yao amelogwa na yule mke, kumbe alifanya mabaya mengi huku chini ambayo si kitu cha ajabu kwa Mwenyezi Mungu, alafu anakuja kuamua kujituliza yeye mwenyewe. Sasa anapojituliza, haijalishi kwamba huyo mwanamke aliyojituliza ana tabia njema, ana tabia mbovu, amefika tu wakati wa kusema acha nitulie, ndo hali inakuwa hivyo. Kwa hiyo rudia hapa kwamba ndoa zitavunjika kwake huyu C na O Omari hana mwaka, hiyo ni tabia yake. Kwa hiyo nguvu yake ndio imekuja kuongoza mwaka wa 2025. Kwa hiyo ndo mara tunasema haya kwamba ndoa zitavunjika vunjika, vikundi vitavunjika, watu watapanguana panguana katika huu mwaka wa 2025. Magonjwa ya mapafu yatakuwa mengi, yani ile hali ya mtu kupata ugonjwa kama vile wanaita nini zile pneumonia, yani ule ugonjwa ambao unampa mtu shida ya kupumua na hata kupoteza maisha yake, ni kitu ambacho kinakuwa. Na tunafundisha kwa lengo zuri, kwa sababu watu mara nyingi mnafikiria kila kitu ni uchawi na akili zetu zimekaa kuwaza kwenye uchawi, lakini Mwenyezi Mungu ameachilia vitu vyake kwenye nyota 12. Kama tukikwambia hii ni nyota namba 3. Sasa je, nyota namba 1 ni ipi na inafanya kazi gani? Nikikupa kwa ufupi kwamba nyota namba 1 yenyewe ni nyota iliyoelekeza kusimamia uhai. Herufi zake ni A, M na Y. Nyota namba 2 yenyewe ni nyota iliyoelekezwa katika hali ya utafutaji, yani vipato. Tunapokwenda makazini, kwenye mabiashara, tunatumia nyota namba 2, herufi zake ni B, N na Z. Na nyota namba 3 ndo hii tulizungumzia ambayo ni C na O, herufi zake, lakini yenyewe kwa kazi zake ni kutembeleana katika safari ndogo ndogo, kudanganyana na kutumia nguvu. Na nyota namba 4 ni herufi zake ni D na P, na kazi zake kubwa ni utulivu katika nyumba au pale unapokuwa kama wewe ni baba au ni mama katika jengo ambalo ni familia. Ndo kazi ya nyota namba 4, herufi zake ni D na P. Na nyota namba 5 ambayo herufi zake ni E na Q. Hii ni nyota ambayo Mungu ameweka kwa kusudi ya kupokea taarifa au kutoa taarifa. Tunasema nyota yenye taarifa katika pia masuala ya uzazi. Tunasema nyota ya watoto au uzazi, kwa maana kwamba kama vile ni mwanaume mkeo anakuambia ni mjamzito, maana yake amekupatia taarifa. Hasa katika taarifa mbalimbali tunazozipata, maana yake nyota hii namba 5 ndiyo inafanya kazi. Herufi zake ni hizo E na Q. Lakini kuna nyota namba 6. Sasa nyota namba 6 kazi yake ni kupata matatizo, magonjwa, yani shida za aina mbalimbali, misukosuko, kufungwa jela.
Hii nyota namba 6 inafanya kazi hizo. Sasa ukipiga hesabu nyota namba 6 herufi zake ni F na R. Unaweza kufanya uchunguzi kwa ndugu na jamaa, marafiki zako unaowajua wewe, jina lake limeanza na herufi F au R. Na tukumbuke katika utafiti PH ni F. Na pia katika utafiti wetu majina yote tunayoyataja, elewa jina lililomlea, yani mtoto baada ya kuzaliwa na kupewa jina akakuwa nalo hata ni wastani wa miaka 3, 4, 7, ikishafikia hatua hizo, hata kama atabadili majina mengine mbele hayatakuwa na maana. Lile jina lililomlea litakuwa na maana kubwa sana katika maisha yake. Kwa hiyo ukikwambia nyota namba 6 ni sehemu ya matatizo, hebu mwangalie mtoto, mtu mzima mwenye jina linaloanza na F au R, utapata majibu. Alafu nyota namba 7 ambayo herufi zake ni G na S. Hapa ndio sehemu ya bahati, sehemu ya kupata mambo mazuri, sehemu ya ndoa, upendo na kuvuma katika mambo mazuri. Na nyota namba 8 herufi zake ni H na T. Na kumbuka katika tafiti KH, jina linaloandikwa kwa herufi ya KH, yani kama vile Khalidi au Hamisi au Hadija, hiyo zote ni H. Na yapo ambayo yanaingia tena kama kwenye T. Kwa mfano mtu anaitwa Christina. Tanzania hapa mzazi anaweza kumpa mwanaye Christina, alafu dakika 2 baadaye ye mwenyewe anamuita Tina. Kwa hiyo ametoka kwenye C anakwenda kwenye T. Kwa hiyo tunamhesabu naye kama T, ni kama vile mwana Hamisi ni Hamisi wa kike. Kwa hiyo nakupa tu katika utafiti uangalie herufi H na T, nyota namba 8. Namba 8 kazi yake ni kifo. Yaani unapoona kiumbe amekufa au mwanadamu amekufa, maanake nyota namba 8 imefanya kazi. Na wao pia ni moja katika watu wenye misukosuko, watu ambao hawako katika furaha zaidi za kimaisha, mara nyingi wanapitia shida za aina mbalimbali. Na nyota namba 9 yenyewe kazi yake ni safari, kwamba tunaposafiri kutoka kwenda sehemu A kwenda B, au ukiwa nyumbani umepokea wageni, nyota namba 9 ndio inafanya kazi hivyo. Herufi zake ni I na U. Na nikikuongeza zaidi, hii ndiyo nyota ya ibada, kwa maana kwamba hata ukiangalia baba wa imani katika vitabu vya dini anaitwa nani? Ibrahim. Kwa hiyo utapata kufahamu zaidi kwamba nyota hii ni ya ibada. Chunguza mtaani kwako, mtu kama anaitwa labda Isa au Ibrahim, utakuta ni watu fulani hivi ambao kipwani pwani wanaitwa kama Mwamwinyi, yani kwamba watu watulivu lakini wapenda ibada, japokuwa bahati mbaya wanakuwa na maisha yale ya kwamba kama matapeli fulani hivi, yani anaweza akakopa kitu asilipe ikawa tatizo. Na kwa kuwa Mungu amewapa ile utulivu wa imani, kwa hiyo wana tabia tena ya kwamba ya kutesa wanawake. Kama wanaume ni watu ambao huwa hawaogopi, yani hawazai na mke mmoja na hawaogopi wanawake zao. Lakini pia wanawake wa herufi I na U unawakuta kwenye hali ya uchunguzi na kuweka vitu sana katika moyo, yani hasahau jambo hata kama ni miaka 10 20, hasa lililomtesa inakuwa kupata mpaka ugonjwa usononi. Lakini hii ni namba 9, maanake kwenye safari pia ni kitu ambacho mara nyingi tunakumbuka safari zetu, hasa zilizotufurahisha au ulizopitia changamoto nyingi. Hii namba 9 kazi yake safari. Lakini namba 10 herufi zake ni J na V, ni sehemu ya kumiliki tulichokuwa nacho, yani sehemu ya utawala, uongozi, kumiliki utajiri hapa kwenye J na V. Alafu namba 11 ni herufi zake K na W, hasa K kama Kasim, au Kurusum. Hii ni sehemu ya kukutana, sehemu ya kuzungumza, sehemu ya majadiliano. Lakini namba 12 herufi zake ni L na X, na hii ni sehemu ya kuleteana fitina, kupangiana uadui. Ndio kazi ya hii nyota namba 12, ni fitina, uadui, tunasema maji machafu. Kwa hiyo sio mambo mageni ambayo tunayo, isipokuwa kwamba hatujajifunza. Yaani watu kujifunza vile vitu ambavyo viko katika ulimwengu. Tunaishi kwa kuona kwamba kila kitu kipo sawa, kama vile ambavyo unapopokea mambo mazuri. Kwa hiyo likija jambo baya ndo unaanza kuhangaika nalo, lakini kwamba hizo nyota 12 ndo zimekupa mambo mazuri na hizo nyota 12 ndo zinakuletea mambo mabaya. Na ukikaa katika tafiti, hata wewe unaweza kuanza kufanya uchunguzi kwa kuangalia katika kila unapopata uhai, Wakati mwisho wa mwaka na kuanza mwaka, unauangalia mwaka unayekuja unaongozwa na juma gani. Kwa katika juma ile ambayo unaongoza, unaenda kuitizama ile ni juma, ni siku ya nyota gani. Kwa unaenda kuitizama ile siku ya ile nyota, unaenda kuangalia sifa ile nyota, basi unapata majibu ya matukio ya mwaka unayekuja. Hii ndio elimu ambayo tumewapatia. Na kwa ziada zaidi ni kuambia vijana kwamba waangalie katika mahusiano na mapenzi kwamba kuna wakati unaanzisha mahusiano ndio unatengeneza maisha yawe mazuri, na kuna wakati unaanzisha mahusiano ndio unaenda kuingia kwenye shimo la kuteseka au kupata kifo kabisa. Hapa nina maana ya kwamba uko uadui wa nyota, na achilia zile elimu ambazo umejifunza kwa kutaka nyota zinazoendana. Lakini kuanzia yule anayekwambia nyota hii na hii inaendana na mpaka wewe mwenyewe, mimi nasema wote hamjui chochote, kwa sababu kuendana kwa nyota ni kupi? Kuendana kwa nyota ni maana kwamba kwenye ndoa kuna, yani kwenye duniani katika nyota 12 kuna ndoa 6 tu. Kwa nini ndoa 6? Kwa maana kwamba A, M na Y anatakiwa kuoana na G na S. Hapo tunasema ndoa moja. B, N na Z anatakiwa kuoana na L na X. Hapo tunasema ndoa ya pili. C na O anatakiwa kuoana na E na Q, tunasema ndoa ya tatu. Alafu D na P anatakiwa kuoana na J na V, tunasema ndoa ya nne. Alafu F na R anatakiwa kuoana na H na T, hiyo itakuwa ndoa ya tano. Alafu I na U anatakiwa kuoana na KW, kwa itakuwa ndoa sita. Sasa ukitizama leo hii hatuishi hivyo. Tunaishi katika hali ya mvurugano. Ukimwona kakupendezea, ukiona sio na kipato, umekubali, mnaishi. Sasa ndani yake kunakuwa na uadui wa nyota. Kwa mfano, wako wanaume wanakufa ghafla. Matukio ya vifo vya ghafla tunaviona, lakini ukichunguza kwamba mwanaume huyo amekufa ghafla, nyuma yake ana mke. Huyo mke unamkuta labda ni herufi E kama vile Esther, au utakuta labda ni Queen, mfano huo. Lakini yuko mwanaume anateseka na maisha yake, au yuko mwanamke anateseka na maisha yake, hii iwe mwanamke au mwanaume, lakini huenda mume wake au mke wake ni F au R. Kwa hiyo itakuwa ni sababu pia ya kupitia changamoto mbalimbali, maana ndio umeungana naye huyo mtu, na huenda nyota yako haitaki kuungana na huyo mtu, au mke wako au mume wako ni H au T, na maana kwamba hapo lazima upitie matatizo mbalimbali. Au mke wako au mume wako ni L au X, hapo lazima upitie matatizo mbalimbali. Lazima tupate kufahamu hili katika ulimwengu wetu. Sehemu hii ni sehemu ambayo watu hawaijui kabisa na wanapitia matatizo mbalimbali, na tafsiri yake kuna uchawi, uchawi umerogwa. Lakini hapana, cha kwanza hujijui wewe jina lako lina sifa gani. Cha pili, hujui katika mahusiano yako na ndoa yako kwamba udili na nani ambaye ndo sahihi anastahili kuwa na wewe na usalama utakuwepo. Na cha tatu, huwa watu wanapenda kuona kwamba anajiita yeye ndio baba, ndio mama, yeye ndio kila kitu kwao. Ina maana matatizo ya watu wengine ni ya kwake. Hapo pia kuna uadui. Kwa kuna vitu vitatu katika ulimwengu ambavyo hatuvijui, ndio tunakwenda kuutafuta uchawi. Wale ambao wamejifunza katika mitandao yetu ya Allykk TV anajigundua kwamba wanaujua kabisa kwamba uchawi unaitafutwa na wanadamu sio uchawi ambao unatumika katika ulimwengu wetu, kwa sababu kuna nguvu nzuri na mbaya ambazo Mungu kaziachia na zote tunatakiwa kuzitumia. Sasa tafsiri, ukikutana na nguvu mbaya ni uchawi, na tunabakia kuwazaniana hivyo. Lakini ukichunguza hao waganga wenyewe, nilishafanya research kubwa kudili kwamba je, naambiaga waganga, mimi nipo katika masuala hayo ya matibabu, nilishafanya research kubwa kwamba niambie kama mganga nithibitishie mchawi, acha kumuonea mtu, nithibitishie mchawi kwamba uganga una ushahidi gani wa kuutumia kuhakiki huyu ni mchawi. Hakuna hata mganga mmoja ambaye anaweza kuithibitisha hili. Ni kwa sababu gani watu wanapata matatizo katika nyota 12 na hawajui wameyapataje? Ila sasa kilichobakia ni kusema tu kwamba kwa sababu una matatizo ndo unakubali uchawi. Kama uliishi vizuri, siku ukipata tatizo unasema uchawi upo, uchawi upo kwa sababu leo una tatizo, lakini hujui kwa nini ulipata tatizo. Kwa kifupi sana nimewapa hapa Ili muweze kujifunza, kutambua. Lakini kama utataka kujifunza zaidi, unaweza kupita kwenye Allykk TV pia ukapata madarasa mengi zaidi ambayo yatakufundisha ulimwengu wetu, uweze kujua wewe mwenyewe, kujua ulimwengu ulivyo, kujua watu waliokuzunguka, yani kufahamu vitu vingi. Kuna visa vingi, hata unaweza ukazaa mtoto wako ukampa jina na ikawa ndo sababu ya wewe kufilisika au kuleta matatizo ndani mwako. Ali Hatibu Kirusungu ndio jina langu ambalo limezoeleka, lakini jina maarufu katika mitandao ni Allykk. Kama kwenye YouTube unaandika Allykk TV, kwenye Insta RKK 2021, kwenye TikTok RKK 2021.